Sawa, karibu sana wanamichezo hapa Cawabe Media, tujadili taarifa za kimichezo kutoka hapa nyumbani Tanzania, au sio? Meletwa Abu Bakri mwana Juma Abu Bakri, niko na Ernest Singano, tuko tayari kwa ajili ya kuzichakata taarifa za kimichezo, ikiwa leo ni siku ya nane nane, siku ya wakulima. Wakulima dunia wanasherekea siku yao leo, siku ya nane nane. Kwema kabisa.
Bana, nipo vizuri ikiwa ni Agasti 8, 8 8, siku ya wakulima.
Ndiyo, burudani kabisa.
Tumekusanyika hapa bwana, tumefika na kubwa zaidi ni kuendelea kuizungumza michezo.
Yeah. Kabisa. Jana kulikuwa na taarifa ambazo zilisambaa pia kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mshambuliaji wa Young Africans Clement Mzize kuhusishwa na moja kati ya vilabu kadhaa hivi nje ya nchi, lakini inavyoonekana pingamizi liko pia kwa upande mwenyewe wa Clement Mzize, ni kama vile ofa zilizoletwa hakuzitolea maanani sana, yani kama kuna watu wengi sana ambao wako nyuma ya Clement Mzize kwa tetesi ambazo zinazosema, na kuna baadhi ya ofa zimepigwa chini kwa tetesi ambazo zinazosema, inaonekana kwamba watu kama wanatiatia maneno kwa Clement Mzize kwa tetesi, lakini mshambuliaji huyu Young Africans, na tunajua kwamba nafasi ikitokea kwa mchezaji ya kusajiliwa sehemu ambayo ina dau kubwa pia, kwa sababu ndiyo karia yako na ndio ajira yako, unatakiwa ujiongeze uende kwa ajili ya kutengeneza kipato chako. Nafasi ambazo zimetokea kwa Clement Mzize, wewe unamshauri nini? Aendelee kusalia ndani ya Young Africans ama atafute ugali wake sehemu nyingine? Kwa sababu tunachoangalia zaidi pia ni hela ambayo unaipata, ukizingatia mpira pia kuna kupanda na kushuka.
Kwa mimi nikipata nafasi ya kumshauri Clement Mzize, kwangu mimi ni kutoka sasa, ni muda wa yeye kuondoka Tanzania na kwenda kutafuta changamoto mpya katika vilabu mbalimbali barani Afrika. Na taarifa ambazo zipo ni kwamba ofa zipo za Clement Mzize, na kinachotia ugumu mpaka hivi sasa ni timu mbili ambazo zipo.
Ndio.
Moja ni timu kutokea kule nchini Saudi Arabia, lakini timu nyingine ni kutokea nchini Misri. Ismail, tunaizungumzia klabu ambayo ilicheza kombe la shirikisho mwaka jana dhidi ya Simba kutokea kule nchini Misri.
Ndio.
Tunaizungumzia Al Masry, ni miongoni mwa klabu ambayo nayo pia imegonga hodi kwa Clement Mzize. Na taarifa ambazo zinasema ni kwa namna ambavyo ni sehemu gani sahihi patapokuwa kwenda kwa namna ambavyo Clement Mzize ataenda kucheza.
Ndio.
Taarifa zinasema kwamba hakuna maelewano mazuri kati ya Young Africans, lakini pia namna ambavyo management ambayo inamsimamia Clement Mzize. Kwa namna ambavyo management ya Clement Mzize wao ukiwasikiliza wanasema ya kwamba hakuna taarifa ambayo wanapewa ama hakuna mawasiliano yoyote kati ambayo yanatokea Young Africans kwa namna ambavyo wanashirikishwa, kwamba Yanga wao wamefikia dau la kumuuza Clement Mzize Saudi Arabia, lakini hakuna mawasiliano kwamba ama hakuna taarifa ambayo amepewa management ya mtu ambaye anasimamia Clement Mzize.
Ndio.
Hapo ndo kumekuwa kuna ugumu, lakini kwa namna ambavyo ukimtazama Clement Mzize na ambazo taarifa ambazo ninazo, kwa namna ambavyo ukimsikiliza Clement Mzize, yeye anachochagua ni namna ambavyo ni maeneo gani ambayo ama ni klabu gani ambayo ataenda na atapata nafasi. Kiujumla mazingira sahihi ya yeye kwenda kuchezea, ama mazingira sahihi ama klabu gani sahihi ya yeye kwenda kuchezea. Hapo ndo kumekuwa kuna mvutano. Young Africans wao wanataka kumuuza Mzize.
Ndio.
Na dau ambalo lipo ni kwa namna ambavyo timu kutokea Saudi Arabia, tunajua wote power ambayo wanayo Saudi Arabia ni klabu ambazo zinaweza zikabatwa na klabu yoyote duniani kwa namna ambavyo mchezaji ambao wakimtaka yeye, wao wanao nguvu ya kumshawishi mchezaji huyo na kwenda kukipiga katika klabu. Tumeona namna ambavyo akina Sadio Mane wanatoka wanaenda wanacheza katika klabu za Saudi Arabia, lakini wachezaji mbalimbali tumeona akina Messi wanaenda Inter Miami.
Saudi Arabia.
Kwa hiyo Saudi Arabia wanao nguvu hiyo namna ambavyo ya kubato na timu yoyote na kupata saini yake. Kwa hiyo taarifa ambazo zipo ni kwamba Clement Mzize mwenyewe bado anaangalia, na kwa mimi mahali sahihi pa kwenda Clement Mzize ni Afrika. Tunazungumzia kwa namna ambavyo klabu ya Misri kule ndo klabu ya yeye nzuri sana, na yeye namna ambavyo msimamo wake ni kwenda kukipiga katika klabu hiyo. Kwa hiyo hapo ndo kumekuwa kuna mgongano kwa management ya Mzize, lakini pia kwa Young Africans. Kwa hiyo taarifa ambazo mimi ninazo ni kwamba Mzize hatakuwa sehemu ya kikosi cha Young Africans msimu wa 2025 2026. Kwa hiyo ina maana kinachotia ugumu pia mpaka hivi sasa chengine ni haya mashindano ya CHAN ambayo yapo kwenye ambayo yameanza kwa upande wa Tanzania. Tunajua kwamba Mzize angesaini mapema dili ambalo angelipata kule either ni Misri ama huko Saudia, kungekuwa na ugumu kwake yeye kucheza katika ligi mashindano haya ya CHAN ambayo yameanza. Kwa hiyo iko nacho pia ni kigezo mojawapo ama ugumu mmojawapo ambao unakuja kwa Clement Mzize kuondoka mpaka hivi sasa. Lakini taarifa ambazo ninazo, Young Africans watafikia makubaliano kati ya hizi timu mbili ambazo nimezitaja. Kwa hiyo ni jambo la muda tu ama ni swala la muda tu Clement Mzize kutimkia.
Ndiyo, sawa. Kwenye hii sakata ambalo linaendelea, huoni kama linamtia pressure Clement Mzize kwenye hizi kauli ambazo zinazungumzwa mitandaoni, na ukizingatia Clement Mzize ni moja kati ya mchezaji hatari pia kwa upande wa wazao kwenye eneo la ushambuliaji, huoni kama linamtia pressure ili sakata?
Well, kuna namna ambavyo pressure inakuwa kubwa sana kwa upande wake. Tunajua ni bado ni kijana mdogo, takriban miaka 22 mpaka hivi sasa.
Yeah.
Kwa hiyo bado ni kijana mdogo na ana vitu vingi sana vya kujifunza. Well, performance yake imekuwa ni nzuri, hakuna doubt kwa performance ambayo anaionyesha Mzize. Mchango umekuwa mkubwa sana kwa timu yake ya wananchi Young Africans. Angalia namna ambavyo msimu umetamatika, ameassist lakini pia amefunga. Mchango umekuwa ni mkubwa sana kuipa timu yake ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia kuipa ubingwa wa FA, kufika makundi CAF Champions League msimu ambao umetamatika. Kwa hiyo yote hayo ukizungumzia, pia Clement Mzize amekuwa na mchango wake mkubwa sana hapa. Kwa hiyo kwa pressure ambayo inaendelea hivi sasa, kwa umri ambao anao, ni pressure kubwa ambayo yupo nayo. Kwa hiyo ni muda sahihi wa kwake yeye kutuliza akili na kuangalia kwa namna ambavyo ni kitu gani ambacho atachagua. Kwa hiyo kama nilivyozungumzia awali, kwake yeye amechagua, akuchagua tu pesa, lakini pia kama ulimtazama, ulimsikia kitu ambacho alizungumza msemaji wa Young Africans Ali Shaban Kamwe, anasema kwamba tupo tunaangalia ni mara gani sahihi atakapoenda Clement Mzize.
Ndio.
Yeye pia mwenyewe amezungumza kwamba tatizo si hela tu.
Ndio.
Unaweza sehemu ukaenda ukapata hela lakini ukawa upate nafasi ya kucheza. Kwa hiyo always ile performance yako inapungua. Kwa hiyo hilo ndio jambo ambalo lipo mpaka hivi sasa kwa Clement Mzize. Kwa hiyo anahitaji utulivu wa hali ya juu na management ambayo inamsimamia kwa namna ambavyo namna select ambayo atachagua ni wapi mahala sahihi pa kwenda Clement Mzize. Lakini pia taarifa zinasema Young Africans wao, ikumbukwe, ndo wamemlea, ni kama familia yake pale.
Ndio.
Engineer Hersi ukimzungumza, sababu ametoka namna ambavyo kikosi B, lakini pia akapandishwa, lakini Young Africans hao wao ndio kama wamefumbua kipaji chake. Kwa hiyo nafikiri chini ya Engineer Hersi lakini na uongozi wote wa Young Africans kiujumla watachagua mahala sahihi pa kwenda Clement Mzize.
Sawa, taarifa nyingine ni kuhusiana na draw ya CAF kwa kombe la shirikisho pamoja na kombe la klabu ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2025 2026 inafanyika Jumamosi hii, siku ya kesho inafanyika hiyo draw. Na hapa Tanzania tunawakilishwa na timu kama Simba, Yanga kwenye klabu bingwa, lakini kwenye shirikisho tunawakilishwa na Singida Black Stars pamoja na Azam FC. Draw itakwenda kutoa mwangaza wa nani ambaye atavana na nani, nani ambaye atavana na nani. Ni tunaweza kusema kwamba draw imekuja muda mwafaka, timu zijiandae pia kwenye mashindano haya ya kimataifa.
Ni muda mwafaka kwa sababu leo hii tunazungumzia ni mwezi wa 8.
Ndio.
Mashindano haya yataanza takriban mwezi wa 9 almost hivi. Kwa hiyo kuna muda mwingi sana wa kujiandaa kwa namna ambavyo kuelekea katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Ndio. Ndio.
Well, tuna timu mbili katika nchi yetu ya Tanzania, tunawazungumzia Young Africans lakini pia tunawazungumzia Simba.
Ndio.
Wamekuwa wanafanya vizuri sana katika mashindano ya kimataifa. Always Young Africans nao pia mara kadhaa wamekuwa wanafanya vizuri, lakini Simba nao pia wamekuwa wanafanya vizuri. Dauti kubwa ipo namna ambavyo watu wanaulizia kwamba kwa nini Simba msimu huu imeanzia hatua awali. Kitu ambacho watu wasichokijua ni kwamba ikumbukwe baada ya kubadilika katika system, namna ambavyo katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika kulikuwa kuna ile system ya kwamba mtu ukifungwa unapata chance tena ya kuchezea katika mashindano ya kombe la shirikisho, lakini hivi sasa hakuna tena hiyo chance kwa namna ambavyo ukifungwa katika mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika, ina maana wewe ni moja kwa moja unaondoka katika mashindano.
Ndio. Unaondoka.
Kwa hiyo timu zimekuwa nyingi hivi sasa katika msimu huu wa 2025 2026 timu almost zimekuwa takriban kama 63 hivi. Kwa hiyo Simba kuanzia hatua ya awali nayo pia imekuwa ni kigezo mojawapo kwamba msimu huu timu zimekuwa nyingi tofauti na misimu ambayo imemalizika. Lakini kwa namna ambavyo mashindano haya yanaanza kwa Simba wao, no doubt, hakuna mashaka yote kwa namna ambavyo mashindano ya klabu bingwa ambapo yanafuata ama ambapo yanakuja kwenye wakati wao. Simba ya kimataifa imekuwa ni Simba tofauti kabisa. Yaani ukiziweka Simba ya ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara ukaiweka na Simba ya kimataifa, always inakuwa ni Simba tofauti kabisa. Mimi mashaka yangu imekuwa ni kwa Young Africans. Young Africans wao wamekuwa hawana mwendelezo mzuri katika mashindano ya kimataifa. Utatazama, angalia namna ambavyo msimu umepita. Young Africans hatua ya awali kabisa walicheza na Vital'O.
kutoka Burundi. Kama una kumbukumbu nzuri ambayo mechi ilichezewa kule visiwani Zanzibar. Young Africans ile mechi wanajipigia tu kama unaikumbuka vizuri, wanamfunga Vital Oba za kutosha kabisa. Kama si visiwani Zanzibar, almost mechi ilichezewa Chamazi kama na kumbukumbu zangu zipo vizuri.
Chamazi.
Kwa hiyo Young Africans, angalia hatua za awali, naweza nikasema kama walipata mchekea, wakamtandika bao za kutosha. Raundi ya pili wanakuja wanampata timu kutoka Ethiopia kule Dube, kama unakumbuka, nakosa magoli, nafasi nyingi wanakosa, lakini always Yanga wakafanikiwa kufuzu na kuelekea hatua ya makundi. Kwa hiyo kwangu mimi katika haya mashindano ya kimataifa na draw ambayo inafanyika kesho, mimi sina shaka na Simba kwa sababu Simba timu yoyote ambayo inamkuta mbele yake amefanya hivyo mara kadhaa, ana uwezo wa kubato na timu mbalimbali za barani Afrika. Simba ukiweka na Wydad Casablanca hapa inaweza ikabato, Simba ukiweka na ASEC Mimosas inaweza akabato, Simba ukiweka na timu yoyote ile ama ni Al Ahly ina uwezo wa kubato na kupata matokeo. Kwa hiyo mishaka yangu ipo kwa Young Africans. Young Africans wanapopata mpinzani ambaye anakuwa ni mgumu, akatoa quality ama akatoa upinzani wa kutosha, Young Africans anakuwa anapata tabu sana kupata matokeo. Kwa hiyo kama Young Africans hawatokuwa makini, wanaweza wakatoka mapema sana katika raundi ya awali. Narudia tena hii kauli yangu Abu, tunaomba tu save na hii hata clip watu wanaweza wakasema kwamba anawakosea heshima Young Africans, lakini hapana. Nachozungumza ni kwamba kama Young Africans hawatokuwa makini katika hizi hatua za awali, timu yote ambao kesho watapambana nayo ama watakutana nayo, basi Young Africans katika mwaka ambao watatoka mapema sana katika hatua ya mashindano ya kimataifa, basi ni mwaka huu. Sioni Young Africans ikifika mbali kimataifa.
Kwa nini?
Namna ambavyo wanakuwa wanacheza, kwa sababu Young Africans wao bado hawana uzoefu ama bado hawana experience ile kubwa ambayo ya kubiti na timu mbalimbali sana za kimataifa. Utazama, angalia hata speech ya rais wao Engineer Hersi, na alizungumza kwamba sisi malengo yetu ni kufika hatua ya makundi. Kwa hiyo taswira hiyo tu inakupa tu mwanga kabisa, timu hii bado kwamba haina uwezo wa kubato na timu za mbalimbali za barani Afrika. Kwa hiyo ukitazama tu kauli ya rais Engineer Hersi inakupa taswira kwamba huu si mwaka wa kufanya vizuri katika klabu ya wananchi Young Africans. Kwa hiyo kwangu mimi Young Africans naiona ni klabu ambayo huenda asipokaa makini itarudi mapema sana ama itatolewa mapema sana katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo mimi kwangu mimi ukiniuliza timu gani ambayo itafika mbali zaidi kimataifa, well mimi nitakutajia Simba kwa sababu Simba ana muendelezo wa kufanya vizuri sana kimataifa. Kwa hiyo hata mimi naisubiria kwa hamu sana draw siku ya kesho. Hata Simba wenyewe hivi sasa hawana mashaka. Yaani ukiwafuata Simba ukiuliza ama ukimfuata hata kocha Fadlu mwenyewe, hata wachezaji wenyewe, hata ukimfuata Shomari Kapombe, ukimwambia ni timu gani hii, yani hata draw inachezeshwa kesho hatua ya awali, yani Simba wao hawana pressure kabisa. Always kwa Yanga wao wanaweza wakawa na pressure. Kwa hiyo Young Africans wasipokuwa makini hatua ya awali wanaweza wakatolewa mashindano ya kimataifa. Mimi kwangu mimi naiona Simba ikifika mbali sana hatua mbali ya kimataifa kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo well, kwangu mimi naimulika Simba kama kioo kwa timu zingine katika mashindano ya kimataifa.
Sawa, huo kwa ni uchambuzi yakinifu juu ya taarifa tulizokuwa.